Tuko tunaendelea na sakata ambalo linaendelea kujiri ndani ya Simba Sport Club. Wadau wana michezo pamoja na mashabiki mbalimbali wameendelea kujitokeza wakidai kila ambacho hawafurahishwi nacho kutoka kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu. Leo tuko na mwingine hapa atajitambulisha ni nani na kisha atatuambia kwamba yeye hasa nini ambacho kinamuumiza. Huenda yuko timu Mangungu anaona wanamuonea Mangungu, ama yuko timu nyingine ambayo inasema Mangungu aondoke. Kiongozi, habari ya kwako?
Salama, tuna wewe mzima?
Safi kabisa. Wanatamani kukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mangia.
Mangia.
Mwanachama Simba, tawi langu la Chui Temeke.
E bwana, kuna sakata hili, sakata ni la moto kweli kweli. Watu wanaendelea kusema Mangungu atoke madarakani, na kumekuwa kama kuna timu ambazo ni mbili sasa ukilinganisha na kwamba GB 64 yeye anasema Mangungu abaki, wanamuonea, lakini kuna kina Mandala, lakini pia kuna Dr. Mo anasema Mangungu aondoke, lakini pia kuna Mwarabu wa Simba anasema Mangungu aondoke. Kati ya hawa watu ambao wanaendelea kuweka mvutano, wewe uko upande gani? Tuanzie hapo.
Mimi kwa jumla, ndugu mwandishi habari, jana Mo kazungumza mazuri sana mwekezaji wetu, sababu kuanzia 2000, nikurudishe nyuma, kuanzia 2017 18 tangia Mo aje kwanza kuwekeza Simba, ndo Mo ayarudisha makali ya Simba kule ligi kuu Tanzania bara, Vodacom ikafaa kujulikana Tanzania kama kuna ligi kuu ya Vodacom ni Mo, mpaka Simba kujulikana kupanda renki, na alisema nataka nifishe Simba top 10, na kweli sasa hivi Simba ni nafasi ya 5 renki za kafu. Kaitoa Simba kwa namba 185 kwenye renki za kafu, sasa hivi iko nafasi 100 na iko nafasi ya 5. Ni ujua nani? Mohamed Dewji Mo, mwekezaji wa Simba, mpaka ligi kuu kujulikana Tanzania bara, mpaka kafu ndani na nje ni Mo. Kwa hiyo sasa ukiona wanamchukia Mo aondoke, basi Mo anatoka zarani, ataenda mahakamani kushtaki Simba. Ndaidai Simba bilioni 117 au bilioni 150 wanayo. Hao watu watakuwaleta. Wakuna Jeruti nani? Ni ngumu. Ndio maana yake tuko zarani. Mimi matumizi yangu nitumie kama nikiwa Simba kuanzia 2017 mpaka 25. Nitumie bilioni 80 ngapi? 85, 87. Bilioni 20 kaekeza 45 ndio hizo. Sasa Mungu akupe nini? Na Mo anatoa kama mshabiki, ni sehemu ya Simba, kwanza babake Mzee Gulamu, Azim Dewji, Kasimu mjomba wake, mpaka naye mwenyewe ukoo mzima ni Simba, mpaka watoto wake, hamna Yanga. Na katujengea uwanja viwili official jue. Kwa siku ni milioni moja, milioni moja, milioni moja. Kwa mwezi milioni 30. Kwa miezi 12 ni milioni 375. Sasa Mungu akupe nini? Mimi kwa upande wa mwekezaji Mo sioni mabaya yake. Mo pesa anatoa. Ndio maana jana kasema hadharani, pesa mimi natoa.
Lakini unavyosema kwamba Mo pesa anatoa, hili linahusiana vipi na Mangungu? Maana swali langu limeanzia kwa Mangungu kwamba wewe uko upande gani, lakini umesema Mo pesa anatoa. Unahisi kuna mwingiliano upi kati ya Mangungu na pesa za Mo?
Ndio maana upande wa wanachama ndio kuna shida. Hao ndio wanataka Mo aondoke ili wamweke mtu wao Jeruti akae hapa, nyuma kuna Salah.
Wanachama ni akina nani?
Sasa si viongozi wa Simba.
Maana yake ambao wanasimamiwa na mwenyekiti Mangungu.
Na jopo kake lote, wajumbe wake wote. Habia jiuzuru, itafakari. Watu kufungwa mara tano mfululizo shehe, afu kiongozi anakaa kimya. Kuna uongozi unatia dosari ni wa kwake. Mara tano mfululizo. Na mama katoka zake akasema mimi natoa pesa. Sasa hii yeye ajisafishe. Atoke na amjibu Mo. Mo hatoi pesa, atuambie sio wanachama na mashabiki. Hawezi kutuambia hivyo. Hawezi kutoka hadharani kusema kama Mo pesa alipi. Sababu jana Mo kawaumbua wote. Mtu anatuma watu wakazungumza kwenye media. Kama juzi mwenyekiti nani Ustaz Masudi anazungumza Mo mwenye shida. Kumbe mwenye shida ni wao. Akati yeye mwenyewe panampinga Mangungu ujue kipindi cha uchaguzi 2022 ujue. Kampinga Mangungu ujue. Ustaz Masudi, Don King wako na kaburu. Sasa hivi wana Mangungu iko sawa. Akati wao wote panampinga Mangungu wote hao. Wakaenda paka BMT. Wakaanzisha vikao vingi mtaani. Vikao vingi anatisha vikao vingi. Kwa hiyo yule ana shida. Kwanza watu wake wote wale wanatumwa kumchafua Mo. Ndio kama kuna GB 64, GB 64 mshabiki tu. Sio mwanachama kwa mkutano ingi.
Kwa mkutano aingia hata uwanjani kwenye aendi 64. Ndio Magufuli alimtumbua. Magufuli ndio alimtumbua. Sababu mwalimu ule. Sasa hivi anafundisha wapi? Sasa hivi anauza chips Karume. Na kaajiriwa kwa mimi kule chips. Tawi la shabiki hapa, yeye anauza chips hapa. Na ofisi ni ya mtu, sio ya kwake. Kwa hiyo yaji tafakari, anaokwenda ni sahihi, anayezungumza ni sahihi.
Kufungwa na Yanga mara tano, wengine wanadai kwamba ni quality ya Yanga, jinsi ambavyo wametengeneza kikosi chao na wachezaji wenye quality ya juu na performance yao ni nzuri uwanjani kulinganisha na Simba. Ili wewe unalionaje kwamba inahusikaje sasa na Mangungu kuona kwamba Yanga inafunga Simba mara tano alafu lawama mnampa Mangungu?
Yaani Yanga wewe unasema Yanga na quality. Kama na quality mbona kesha makundi? Kama na quality.
Lakini makombe yote amebeba.
Nakuuliza swali, kama Yanga na quality mbona kesha makundi? Wewe anajenga timu ikafika finali. Media zote za mbeza Simba ni mbovu. Haifiki nafasi ya makauti cha nafasi ya nane, makauti nafasi ya pili. Simba akafika finali. Wana kipa bora. Wana Charles Ahoua mfungaji bora. Wao wana quality nani sasa? Tofautisha hapo. Wenye quality au asiokuwa na quality anajenga timu. Nakuuliza swali mwandishi wa habari. Quality au anajenga timu ndio iko bora?
Anayejenga timu.
Basi kumbe jibu unalo. Anajenga timu iko bora. Wao media zote kuongezeka hapa. Unatamba ndani, katambe kule duniani, nje kule. Simba hatambi ndani. Simba ili uonekane kidume, usitambe viwanja vya nyumbani, vya ugenini utambe. Simba nzao, Simba anatamba viwanja vya ugenini. Simba anatamba viwanja vya ugenini, hatambi nyumbani. Yanga anatamba ndani.
Mnahisi sasa kwamba wanachama wa Simba Sport Club mnahisi kwamba Mangungu akiondoka ndio itakuwa hueni yenu ya kuwafunga Young Africans?
Ndio maana nakuuliza swali, ule Ustazi Masudi ameweka jana juzi mpira pesa pale. Mimi panategemea atazungumzia uchaguzi wa Simba wa matawi na wilaya na mkoa. Hakuna. Hii ni kiongozi wa katiba mshauri. Ni Kiregere kazungumza hilo. Hatujibu sisi. Ile pesa inakaa kwa Dr. Mo. Kwa mjibu Mo, Dr. Mo. Dr. Mo akamwambia kuanzia uongozi wa Mangungu mpaka kwenda wanachama hakuna wapya, hakuna wanachama wanaingia, hakuna uchaguzi wa matawi. Ndio hicho wanachama wanachokililia, matawi ni kufa. Dar es Salaam Tanzania nzima hakuna uchaguzi wa matawi. Wote uchaguzi wa mwisho wa nani wa Adelage. Yanga kufa goli 10, goli 10, goli 5 2012. Mpaka labda uchaguzi wa matawi mpaka na mkoa na wilaya wote wanakaimu. Muda wako nje ya katiba. Yesu kiongozi wa katiba, muulizeni mara mwisho Simba kufanya uchaguzi wa matawi lini? Ili upate uongozi bora na timu bora. Unaanza kwenye mashine. Na kuuliza swali, mwaka jana ulifanya uchaguzi wa serikali ya mtaa au hakufanyika?
Ulifanyika.
Mwaka huu uchaguzi gani? Ndio sheria sasa. Katiba inavyosema mwaka mmoja kabla ya kufanya uchaguzi wa matawi, mwaka unaofuata lazima ufanye uchaguzi mkuu wa kiongozi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwaka jana maana yake itakiwa mfanye uchaguzi wa matawi kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Ya, ndio maana sasa hivi watu wanaomba uchaguzi wa matawi. Sababu mwakani Mangungu na muda wake. Watu wanaomba uchaguzi wa matawi. Tuna kiu. Ndio matawi yaendelee Simba. Osuna juzi Yanga 7-7. Wanasajili wanachama wapya. Kwa nini? Wanajazia waliokufa. Hai waliokufa. Ndio maana Simba mpaka sasa hivi haina mkurugenzi wa wanachama. Yanga nzito wanatuzidi mkurugenzi wa wanachama. Kaajiriwa kabisa. Na Patrick anasema vizuri sana mkurugenzi wa wanachama. Vizuri, anaitendea haki. Kila mwezi wanachama pia wanaingia. Wanakusanya hela nyingi sana.
Ikiwa timu ya Simba Sport Club ina mashabiki wengi na ilipewa nafasi kubwa mpaka kwenye kombe la CAF, I mean kwamba walipewa kuwa mashabiki bora, kwamba mna mashabiki wengi. Unahisi kuna sababu ya kuendelea kupambana na wanachama huku ikiwa timu ina mashabiki wengi kiasi hicho?
Wanachama wapya lazima. Kwa ndio kama watu walikufa. Walikufa ni wengi sana. Wengi, wengi sana, wengi. Taasisi yote ya wanachama. Taasisi yote inasaidia na serikali lazima kuwe na wanachama.
Huenda kuna mtu hajafahamu faida ya mwanachama ndani ya timu. Unaweza kutuambia labda kwa uchache tu kwamba mwanachama ana faida gani kwenye timu tofauti na shabiki?
Mwanachama ushakuwa na wanachama hayo, ukiwa na kadi yako ya wanachama. Kama mchakato wa hisa ulikamilika, na unapata hisa yako mwanachama, unapata hisa. Ukitaka kuuza unamuuzia mtu mwingine hisa yako, na unapata hela. Kwa mgao wa hisa ula soko ile FCC. Kila mwanachama anapata faida yake. Mchakato ukikamilika, Hamna tena wanachama. Sasa hii mchakato hujakamilika sababu mkutano mkuu Januari mwezi wa kwanza 2000 na ngapi na 25, mkutano ukumbi wa Nyerere mimi nilikuwepo. Wanachama wakipinga kwenda wachache kama upande wa pili nyuma utoporo wanaingia watatu. Tawi la kama la Yanga la Mwembe Yanga ina wanachama 85, wanaingia 80 ngapi? Wanaingia watatu. 82 wanabaki nyumbani. Mkutano unaangalia kwenye TV. Maana unalipia kadi kwenye mkutano uende. Huo ni msiba mzito sana. Ndio maana Simba kipengele akakikataa, wanachama hawana kikomo. Kwa maana hawana kikomo, basi kadi zitoke za wanachama. Unazuia nini? Akati mchakato wa uwekezaji ukamilika bado. Wanaokamisha ni wao. Wataki kumwajiri mkurugenzi wa wanachama. Abiu mwajiri mkurugenzi wa wanachama, atembee Tanzania nzima. Atembee, apitie wanachama waliokufa. Hai, tawi la wanachama ngapi? Kama ni wako 20. Abiu bado 80 ili watimie 100. Wanapewa muda, wasajili wanachama wapya, wanapewa kadi hivyo mpaka wanamaliza Tanzania nzima. Sisi tushafanya hivyo? Hapana.
Labda kwa wewe sasa tukirejea pale kwa Mangungu kwamba mnatamani aondoke kwenye madaraka, unahisi kuna kiongozi yupi ambaye anaweza akakaimu nafasi yake kama akachukua nafasi yake na akaweza kufanya vizuri ndani ya Simba Sport Club?
Nimekwambia hivi, usiona Mkwabi sikajiuzuru, kajiuzuru kwa ubaya, kwa uzuri, mpaka sasa Mkwabi anaheshimika Simba. Ili heshima yako ibakie, jiuzuru basi. Ukijiuzuru watu wanakusifia sana, wanakuheshimu.
Kwani katiba haisemi kustafu, kuachana kabisa, kufikia kikomo cha uongozi mpaka ujiuzuru?
Kipo ukifanya vibaya kama sigara mtaa, uongozi akifanya vibaya anajiuzuru. Ba kulikana hizi sababu hizi. Basi mbona kajiuzuru Lowassa akiwa waziri mkuu? Lowassa waziri mkuu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sikajiuzuru akiwa waziri mkuu. Kwani hataki heshima yeye kuwa waziri mkuu? Akajiuzuru.
Ninaulizia kwenye kumaliza muda wa uongozi kwamba sasa miaka 5 ama miaka 10 hakuna limiti ya uongozi kama mwenyekiti wa Simba.
Ni miaka 4 uongozi.
Mangungu mpaka sasa na miaka mingapi?
Si bado miaka huu ni mwaka wa 3.
Kwa nini msimwache akamalizia lakini mkafanya uchaguzi mzuri?
Hata kama timu inafanya vibaya. Timu inafanya vibaya, unafungwa mara 5, unafungwa goli 5. Tanga itwe Simba ndio juzi ilifungwa goli 5. Mara mwisho Simba kufunga goli 5 Sunderland mwaka 68 mwezi wa 5 goli 5. Kuitwa inaitwa Sunderland, sio Simba Sports Club. Simba Sports Club ni 2023 goli 5. Mpaka kwenye mabango msimu unaisha goli 5.
Lakini hauoni kiongozi kwamba hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sport Club katika kipindi hiki cha usajili kinaweza kuleta tafurani na kusababisha mkashindwa kupata utulivu mzuri kwenye usajili na kujikuta mmeingia kwenye hali ambayo itakuwa ya sintofahamu zaidi kwenye msimu unaokuja?
Hapana, ndio maana kama yeye, kama mwenyekiti wetu, kama hii aitokeza ile kwenye aite press amkashi Mo. Yale moja akazungumza jana usiku. Kama yeye kiongozi bora aitokeza hadharani, sio atume watu. Azungumza sana bana, kweli yale lazima ni ya uongo au Mo ni muongo, aite atoe ushahidi. Wachezaji wanadai mshahara. Hataji sema moja hapo, afu mchezaji apigwe simu na tajiri. Kweli unadai mshahara? Hapana. Sio Valentino Max kaondoka. Si Mo kana mezani, sikamlipa chake. Ana kutoa changamoto nyingine ya maisha. Sababu si moja mwacha. Kama mwenyewe ili apate nafasi ya kucheza ili aitwe national team ya Burkina Faso. Sababu ndio beki tegemezi ya Burkina Faso namba 3. Kaona nafasi Simba inambana ili asiwe kiwango chake. Ba jamani, naombeni ruksa. Kaomba akaruhusiwa, akima kakaa mezani. Hakuna cha hivi hivi. Ili asimpeke kesa ufifa. Tangaje Mo. Ushakuwa na Mo wachezaji Simba wanadaiwa kwenye malipo, mshahara au kupelekwa kasi FIFA. Ushakuona?
Kuna tetesi zilikuwa zinasema Zimbwe Junior alikuwa anaidai Simba milioni 250 na ndio kitu ambacho kitamfanya aondoke kwenda upande wa pili wa Young Africans. Hizo zimevuma vuma kidogo. Wewe hizo unazo?
Si kweli. Sababu mkataba wake unaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Unaisha juzi mkataba wake.
Kwa hiyo hizi habari za kwamba Zimbwe anaenda Yanga hazipo kabisa.
Yaani sikamaliza mkataba. Sababu ni mwajiriwa, mchezaji ana timu. Mchezaji anacheza popote. Yanga, Simba, Azam, Coast, Mashujaa, KMC. Ana timu hata nchi ya nchi, anacheza ana timu. Mwenye timu mwanachama mshabiki, ni mwenye timu yake mshabiki. Sababu ana mapenzi. Sababu ataondoka mchezaji timu ipo na mashabiki wapo. Wanakufa na wengine wanapenda timu yao. Ndio maana kwamba hivi Mohamed Hussein ni mwajiri wa Simba, kamaliza mkataba na mchezaji ana timu. Ana timu popote anakachezea. Ushauri kama kwenye uzi wa njano au kama una uzi wa lambalamba Ukamwona kuna uzi wa Kosi, ukamwona uzi wa Namungo, KMC ukamuona, ushangae mchezaji yule ni mchezaji.
Basi kwa kumalizia kabisa sasa, tunaona Simba mmeacha wachezaji wengi sana. Thank you zimekuwa ni nyingi sana. Kuna wale waliokuwa wanatazamiwa kwamba wanaweza wakafanya vizuri, na miongoni mwa hao ni pamoja na huyu beki ambao umemtaja ambaye ametoka tayari Simba, ambaye alitakiwa kucheza nafasi ya Zimbwe ameondoka. Unahisi kwamba ni kipi ambacho kitaendelea tena ndani ya Simba kwa sasa? Wataendelea kujenga timu ama kuna vitu ambavyo wanakuja kuvifanya vikubwa zaidi zaidi ambavyo wamefanya msimu uliopita?
Timu haijengwi, timu ina miaka 89 haijengwi. Sema wanafanya usajili, sio kujenga. Timu inajengwa tangu ya kwanza.
Lakini kauli hii ilitoka hata msimu jana kwamba bado tunajenga timu.
Ndio maana anajenga timu si inafika finali. Na ushangae makao kama tunaweza kusema tunajenga timu na ikafika tena ikafanya mambo makubwa. Uende ikaita kombe la Afrika. Usishangae. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ya football shehe. Simba ni timu ya football, sio timu ya siasa. Simba sio timu ya siasa. Tatizo viongozi wa Simba na siasa. Simba ni timu ya football tangia hiyo. Akina shangaa siasa unatoka wapi? Watu kafunga mara tano mfululizo mara tano. Kiongozi anakaa kimya.
Rai yako sasa ya mwisho kabisa tunapokwenda kumaliza kwamba wale ambao wanamsupport Mangungu aendelee kubaki, wewe unawaambia nini kama mwanachama ambao unatamani kuona Mangungu anaondoka?
Mimi narudia tena. Amjibu Mo yale alizungumza jana. Amkashi aseme Mo alipi mshahara. Kauli panaongea watu nyuma kwa wasiojua mbele. Ndio jana Mo kaazibua. Masikio. Mimi ni pesa natoa. Mpaka sasa timu kashikilia Mo mpaka hivi leo. Jumapili ndio tarehe 20. Ushangaa wachezaji mpaka leo washalipa mshahara, washalipa mwezi wa 7 au mwezi wa mpaka mwezi wa 8 washalipa mshahara. Hawadai. Usishangae Mo anaweza hilo. Siwezi baba tumeona baba. Sisi tunakosa CEO mzuri already. Sisi tunakosa CEO already kama baba. Kama mvua za kale Hans Poppe. Hebu kufa Hans Poppe kabakia baba. Unajua tumepata CEO already. CEO anakwenda kafu, anakwenda wapi? Anaingia huko anapambana. Aikataa mkataba wa JSM mgombea mwenza. Ni babla. Mpaka viongozi baadhi wa Simba wanampinga. Mpaka kuondoka. Viongozi wa Simba baadhi wanampinga babla. Na wanampinga kweli kweli mpaka aondoka. Ni sisi wenyewe hatutaki kutumia kitu kizuri. Wao wanataka kuburuzwa tu, hela itoke hakuna. Yeye ni taasisi. Yeye itoke kwa maandishi. Ili upate sio bora, upate kisio hayo kwa upande wa mwekezaji wa tajiri, anaenda mali ya tajiri. Ndio maana Simba mpaka sasa hivi hela ambao wanatoa wanakula watu. Akabizwa CEO Imani Kajuna sio wapi. Hajua mpira wapi. Football hajui, football hajui. Magali baba. Baba pange paka kafu. Mechi zote za uwanja unamuona anazungumza watu viongozi wa kafu, anazungumza Motsepe, Infantino, baba anazungumza. Ah, masiwa walipita ushaona kwenda kafu. Baba na juzi kuna draw tu. Kule Katari kuna draw ya Simba kutana na kuna draw ya kafu. Basi kutana na Al-Masry. Ndio alikwenda. Kuna vikao vya kafu anaingia. Haendi sababu hatuna mtu ready aliyekomaa kimchezo kama Babla. Sisi hatuna. Mimi naomba muamrudishe Babla. Ndio mbea muamrudishe Babla. Sio ready anayejua kipenzi cha Simba Babla anajua anafanya nini. Aipo anadhibiti pesa yake, ndio pesa yake ipo na sehemu already. Ndio watu wakampiga vita. Viongozi wa Simba so akampiga vita Babla. Haya kaachia kikwapi? Mpaka zaidi mchakato mle mchakato wa uwekezaji mpaka leo wanaokabisa watu wa Simba wenyewe. Sisi Simba wenyewe sababu njaa kujaza matumbo, wataka Mo aondoke aje Jaruti nyuma nyuma kuna mdogo JSM Salah JSM mdogo wake. Yale pakata Babla turudishe tena uovu ili turudishe Simba, sababu Simba kwa nafasi ya 5, Yanga kwa nafasi ya 15. Ili Yanga apande Simba ashuke, ndio lengo lao. Ndio lengo wana Simba baadhi. Ili Simba ishuke ipande Yanga, ndio lengo wana Simba ndio wanataka. Wanaisha matango pori, Mo pesa atoyo, wanaamini kweli. Juzi katoa milioni 600 mechi ya Al-Masry, ahadi bonus. Tukambomoa Al-Masry kuingia nusu finali. Wachezaji wakagawana hela. Azim goli kanunua milioni 10, alitoa assist alifunga. Katoa milioni 10 kawapa. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Wamheshimu sana Azimu. Huyo Ustaz Masudi wa mpira, Ustaz Masudi amheshimu sana Azimu. Ana heshima kubwa sana. 93 kafika Simba finali. 93 Azimu. Baba mchai marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sababu hajakuwepo basi.
Sio mzee, mtu wa miaka 50 unasema mzee. Mzee miaka 80 90 ndo mzee, miaka 100. Wewe una miaka 50 unajiweza utafuta. Mzee miaka 80 hata ile tendo ndoa afanyi. Wewe una miaka 50 tendo ndoa unafanya, sema mzee. Wewe hapa wewe unajiweza, sio mzee. Sio mzee, wewe ni kijana.
Bwana mimi ni kushukuru sana kiongozi, na nadhani tutazidi kufuatilia, tutazidi kuongea zaidi kulingana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sport Club.
Sawa, asante.
Asante sana.
Haya.